Allô, Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA, passionné d'élevage, de l'agriculture et de business. En même temps, niko naenda kumotiver diaspora, diaspora congolaise, diaspora ya watoto ya Fizi, diaspora ya watoto wa Kibembe. Koma juu ya kupeleka maendeleo kwetu, juu ya kupeleka connaissance kwetu, juu ya kupeleka development kwetu mu territoire yetu ya Fizi, kudévelopper maville yetu, macentre yetu, parce que najua avec croyance, avec connaissance, avec vision, avec passion, tout est possible mu territoire yetu ya Fizi, tout est possible mu ville yetu ya Baraka, tout est possible mu mamigini yetu kama vile Mamboko, Makazimia, Mafizi Centre, Malulimba, kuendelea haraka sana, parce que kwa hii avantage yenye tuko nayo mu diaspora, haiko avantage tu juu ya kuwa na pesa, mais ni avantage ya connaissance yenye tuko napata huku kwenye tuko. Okay. Anyway, video yangu ya leo naenda kuitourner juu ya kupenda kujibia zimoja critique zenyewe niko napata mara kwa mara, wala tuko napata mara kwa mara juu ya territoire yetu ya Fizi, juu ya ville yetu ya Baraka. Unakuwa kukuta mtu niko napigiwa masimu, kuna benye ananipigia kwa tuweza kuniongezea ingine mawazo yenye tuweza kusababisha mimi ni ajouter juu ya maendeleo ya territoire yetu ya Fizi wala juu ya ville yetu ya Baraka, juu maendeleo ya kunyuma. Na mwingine ananipigia simu tu juu ya kuja kucritiquer, oh, Bubembe hakuna kitu, Mufizi kingali nyuma, vile ya Baraka iko vile na hivi, kwanza kimairie kitafungwa. Donc wewe kuona yani raha yako wewe mtoto wa Mubembe kuona mairie inafungwa ndio furaha yako. Acha nikwambie ndugu yangu, wewe kama haupendi kunyumba, wewe ikala yako kimya, fanya venye unataka, rizika na Bulaya kwenye huko. Me sema mwe tuko hapa, tuko bailite, tuko pale kutetea maendeleo ya kwetu, kupiganishia kwetu na sisi kuendelea. Najua kuliko huko Bulaya, huko Canada, huko Etazini, huko Australia, wapi. Kama unaenda kukuta hiyo buzuri yenyewe unakuta huko Bulaya, kwa sababu benye nayo walitumikia, benye nayo walitumika sana, benye nayo walikuwa na ndoto, benye nayo walicroire kama itakuwa hivi. Kumbe usipendi kuona kwa sababu umekuja kukuta imeshapakuliwa, unafika na kuanza kula, usijui na sisi nao tutaweza kupika, wengine wanakuya kula, na tunataka ikuwe continuité. Leo tuko najisikia fier, mtoto wa Kibembe yuko Bulaya, mtoto wa Kibembe anasoma, mtoto wa Kibembe yuko na connaissance, na ile connaissance ile hatutaki ishie huko, ile connaissance tuipeleke kwetu, ndio seul cadeau yenye tutaweza kupelekea territoire yetu ya Fizi, ndio seul cadeau yenye tutaweza kupelekea watoto wetu ya Kibembe, kwa sababu na sisi Mungu ana raison ya kusema bana watoto wa Kibembe batoke. Leo wewe ni wa kwanza kupana leçon, oh, viongozi hivi, viongozi hivi. Wewe ungekuwa kiongozi mvile ya Baraka, wewe ungefanya nini? Kwanza kitu kingine utaweza kujua ndugu yangu, tuko huku lakini maréalité ya politique nyingine, maréalité ya maendeleo nyingine. We peke tu à partir ya huku Bulaya kwenye huko, quelque soit organisation yenye uko hemu, unashindwa kuiendelesha. Sasa wewe ni wa kwanza kupana leçon kuhusu viongozi wa kunyumba. Politique ndugu yangu iko tellement compliqué, na mtu kama iko nje hapo anajua gisi mchezo iko nachezwa ndani. Naenda kukujibia wewe mwenyewe ulinipigia simu na kuanza kunimenacer eti mimi niko naikalia kusumbua sumbua watu juu ya maendeleo ya Baraka. Ingekuwa wewe ndio kiongozi wa Baraka ungefanya nini? Na tena narudilia kukujibia wewe, maorganisation yako huku Bulaya kwenye tuko, ulishafanya nini? Wala ulishaongezea munini maorganisation, ushafanya nini? Ulisha produire nini? Sana sana ni zero. Sasa kwenda kukwambia vile ya Baraka kitu kinyo utajua kwanza, ile mairie kingali mairie changa, hayakuwa mairie ya zamani, na unakuwa kukuta batu wanatumika kweli ifikie kwa imani wakati na wewe kama vile wewe mtoto wa Kibembe na wewe uko na part yako ya kwenda kuendelesha maendeleo, usikui pale kuwa natukana au viongozi ni haraka sana kutukana, na ndio maana problème ya si Babembe, adui wa Mbembe ni Mbembe, na wale viongozi wetu tunawachukia juu ni watoto yetu, lakini wakati tutaletewa banyabilongo pale batatutia ku discipline. Tuliwaonaga wakati wa mashefu Katembo kwa ile miaka yetu wako bashefu walikuwa natutetea sana, lakini wakati kulianza kuleta wengine bashefu ba collectivité, désordre zilikuwa kamingi sana. Kumbe Mbembe ino bayapata nchabili minyengi nyeme uli etonye myambembe na uli na yalambu watayone. Sijasema eti mimi naenda kuappuyer ma désordre ya viongozi, hapana, siyasema vile. Tuko pale tuporte correction, hatuko pale tu na toa moja critique za impolitesse wala critique zenye haziko constructive. Tuko pale tulete macritique ya maendeleo. Taweza kuambia kinasababishaga mairie iendelee kwanza ni taxe foncière. Eske wewe una nyumba Baraka yenye italipa taxe ya mairie au una nyumba au ndugu yako ana nyumba Baraka iko nalipa taxe? Kwanza ukikuwa kuona kuna zimoja taxe ziko nalipwa za mairie Uvira, Baraka ziko nalipwa. Sasa wewe unaona hiyo Baraka itaendelea?
Unajua kama hivi depuis mairie ikuwe mairie mwa hii miaka tu mairie ilishajenga vilalo vitano. Eske kweli kile kizuri hatutakuwa nasema? Tukue pale tu kucritiquer tu mairie inatembea makosa, uongozi wa Baraka unaenda makosa. Hapana, kizuri kinasemwa. Na politiki ya kwetu unakuwa kukuta iko tellement compliqué, unakuwa kukuta kweli franga za taxe ziko naingia, lakini zote ziko na mairie na taxe yake, franga za kama iko napata revenu mingi sana ni bule masoko mwenye iko na control. Kama gisi niko nakwambia tena kinasa wishaka mairie gize franga ni taxe foncier za manyumba. Eske wewe una nyumba Baraka? Eti mairie eske nyumba zote za Baraka ziko nalipa taxe ya mwaka? Haziko nalipa. Sasa franga za mairie zitatoka wapi? Lakini unafurahia wewe mairie ya Baraka ikufe, maendeleo ya Baraka ikufe. Sio vizuri ndugu yangu, kama uko na conflit na mmoja mtu, ikuwa conflit yako personnel, hapana kuwa conflit na vile ya Baraka. Vile ya Baraka iko ya wamoya, vile ya Baraka ni vile ya Babembe bote mu territoire ya Fizi. Tuache ma conflit kidogo kidogo, huo ma conflit tutaweza kuwa distrait, hatujui adui wetu ni nani. Kumbe sisi wote watoto wa Kibembe tutie intelligence yetu tutumike juu ya maendeleo yetu ya territoire ya Fizi. Tutie intelligence yetu yote juu ya territoire ya vile yetu ya Baraka. Ile vile ya Baraka nyinyi mnaiona vile kwa sasa hivi vile ya Baraka muko na izarau peut-être mwe mwenyewe mko huko Mabulaya, lakini mwe nauliza wenyewe bako kule. Leo hivi ile yote maendeleo watu walikuwa wanatoka kuifuata Bukavu vile, leo banakuwa naifuata pale Baraka. Franga zote za misisa ziko naliwa tena Bukavu vile. Zile zote jipe walikuwa wanafuata Bukavu, jipe zote nakuwa kuja kutafuta, zinakuwa kuja kuzifuatilia franga pale Baraka pale. Donc c'est tuko na opportunité yote tukiweka akili pamoja tu, tukiweka, ndio maana niko nawaambia diaspora, ba politicien, batoto ya Kibembe, tukiweka akili pamoja ni facile, haiwezi kuomba diza kudévelopper territoire yetu na macentre yetu parce que tuko mieux placé. Tuache macritiques juu ya zimoja conflit za bumbafu bumbafu tu, na ndio maana kila wakati nawaambiaka tusifanye erreur benye zenye batu ba zamani balifanyaka ma association, ma organisme ya zamani wala hata makanisa ya zamani gisi ilifanyaka maerreur ya kuéviter maendeleo ya kunyumba. Mbele niko naenda kukwambia Baraka ufanye aye, ufanye aye, Baraka ni mairie, Baraka itakuwa vile, kwa sababu kama wewe akili yako iko pale kuwazia wazia vibaya vya Baraka, kuko watu wanaweka akili juu ya maendeleo ya Baraka. Kuko watu wanaweka akili juu ya maendeleo ya Baraka, na ili vile vitu vinafanywa vya mzuri, tukuwe na kubali, tusikue pale matusi tu, wafu mtu anafurahi unafanya fête vile abala ayo wa mairie abala atiki we niambie mugini gani we ishaga endelea bila kuanza madéfis. Kama gisi nilikwambia vile Baraka kingali changa, tusindi kucomparer na zingine vile. Peut-être wewe ulipataga chance unakuya huku Mabulaya, unasikia na huku Bulaya kama unaona ni kuzuri juu ni kuenda kukuta bene nako bako natumika na wewe usikuwa kutukana tukana kwenu kila wakati, kweli utaweza kucritiquer kinyache ndi mzuri pour que tukuwe na corriger maerreurs. Na haiko kwa sababu uko mu diaspora una akili sana kushinda wenye walibakia kunyumba. Haiko kwa sababu uko Bulaya una akili sana kushinda wenye wako kunyumba. Ungekuwa akili sana ila akili yako nenda nyumbani ukaendeleshe nyumbani. Unakimbilia nini? Unakimbia nini kwenda kufanya maendeleo kunyumba? Juu kwa kuko kwenu. Huko ni kipapier tu kenye ulipewa, kama ulipata nationalité, kama ulipata immigration kipapier, na anytime wataweza kukunyang'anya. So hatutachoka na kusema maendeleo ya kwetu. Anyway, Baraka yetu, batoto ya Baraka, watu wanafanya maendeleo territoire yetu ya Fizi, Mboko, Kazimia, Sebele, Katanga, Baraka Centre Ville, tuko pale na matunda tofauti na miti tofauti ya kupanda malupango, ya kupanda kwa mashamba. Tuko na migazi, tuko na maembe, tuko na mavoka, tuko na mapome, tuko na machenza, tuko na makokoti. Ukikuwa na besoin bitakuwa disponible mwezi wa 10. Hatutaweza kukupatia wakati ya majua, tutakupatia hiyo mwezi wa 10 pour que upande juu ya kusafisha ville yetu, juu ya kuweka ville yetu kuwa vert, juu ya kuprotéger environnement yetu na juu ya kukuza uchumi wa nchi yetu, uchumi wa Baraka, uchumi wa territoire ya Fizi. Kwa hiyo kusema uendelee, tujikikite mkulima, tujikikite mfugaji, kwa sababu tukishalima tutatransforme, tukisha transforme tutacréer maemploi. Okay, merci. Na ninakwambia hivi, usikuwa kunifatafata tu, subscribe video yangu ini encourage, usikuwa kuconsommer tu, na mimi napenda subscribe yako pour que na mimi nisogee mbele nipate ile courage ya kufanya mavideo.